Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kamati imejiridhisha kwamba imefika 85% ya utekelezaji wake, na tunayo imani katika muda ambao wamekubaliana kukabidhi basi itakabidhiwa ikiwa imekamilika. Kamati ichukue fursa hii kuwapongeza wenzetu wa jiji kwa usimamizi, lakini na serikali kwa ajili ya kuwezesha hii miradi itekelezwe. Kuhusiana na miradi ya maendeleo na hasa miradi ya vikundi vya wajasiriamali ambavyo vinapata pesa kutokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kama inavyoelekezwa na sheria, kuna changamoto ambayo kamati imefikia na kukubaliana kwamba haikuridhishwa na mwenendo wa usimamizi wa miradi ile. Kamati haikuridhishwa na mwenendo wa usimamizi wa miradi. Inaonekana kana kwamba pesa zinatolewa lakini hakuna usimamizi. Na kwa sababu hiyo kamati haitatoa maagizo yoyote kutokana na miradi ile, lakini kamati itafanya utaratibu katika kipindi ambacho itakuwa inaendelea na shughuli zake bungeni, itarudi tena kukagua miradi ile. Itarudi tena kukagua miradi ile. Kwa hiyo watu wa maendeleo ya jamii na mkurugenzi, mjipange upya kuhakikisha mahesabu, muhakikishe kwamba mnapeleka kamati katika miradi ambayo imekaguliwa, mahesabu yake yamekaguliwa na mdhibiti wa hesabu za serikali, lakini kuhakikisha kuwa pesa zinazotolewa zinatumika kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo kimsingi hatuna agizo lolote kwenu, isipokuwa tunachosema tutarudi tena kukagua ile miradi kwa kuwa hatukuridhika na mwenendo wa usimamizi wa miradi ile. Mmepeleka pesa lakini ni kana kwamba zimeacha tu bila usimamizi.
Nimesema sehemu ya kwanza kama shukrani, lakini pia nikuhakikishie mmetupa angalizo kubwa sana katika eneo hili la fedha hizi za asilimia 10 ambazo kimsingi ndani ya jiji letu tunafanya vizuri, tumekuwa tukizitoa kwa mujibu wa bajeti yetu bila kuacha deni. Na kwa mwaka huu wa fedha unaotekelezwa tumetenga bilioni 3.7 kwa ajili ya eneo hili, 2% walemavu, 4 wakina mama, 4 vijana, ambacho leo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako tukufu kwamba mmetupa muda wa kufanya tathmini ya kina, muda wa kufanya ufuatiliaji wa fedha hizi na matumizi yake kule kwenye vikundi ambavyo tunazipeleka. Hoja sio kuzipeleka, tumwambie, umetuambia hoja ni namna gani zinakuwa na tija kwa makundi haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kusema sana na sitaki kuichosha kamati yako. Mimi ni kuahidi kama ulivyosema na kutuelekeza kwamba utakuja na kamati yako awamu nyingine, sisi tutakwenda kutekeleza, tutakwenda kujiandaa vizuri, tutakwenda kutoa usimamizi wa kina kwenye maeneo haya fedha zinapokwenda, ili tuone kwamba fedha hizi zinakwenda kuleta tija kwa Watanzania hawa, lakini pia na kuheshimu kazi ya kamati yako tukufu.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengi ambayo kamati imeyasema, yapo ambayo tumeyanoti ambayo kwenye majumuisho yako hujayatoa, lakini yapo maelekezo ambayo uliyatoa kule site, wewe pamoja na waheshimiwa wajumbe ambao walishauri mambo mbalimbali. Ukweli ni kwamba tumeyachukua kwa ajili ya utekelezaji na kuyafanyia kazi. Lakini pia yapo mambo mengine ambayo mmeyasisitiza na maoni ambayo mmeona katika kama mapungufu ama dosari ndogo ndogo ambazo zimeonekana kwenye miradi mbalimbali. Hizi niwahakikishie na kuwaaminisha tu kwamba kwa kweli tutaenda kuyafanyia kazi. Na hili la mwisho ambalo Ni la husiana na miradi hii. Ni kweli kumekuwa na changamoto sana katika fedha nyingi ambazo zinatolewa na serikali, namna ambavyo zinaenda mwisho kutumika na kwenda kuleta impact iliyokusudiwa na serikali. Fedha hii inasemwa ni mikopo ambayo inaonekana kama ni bure hivi, lakini serikali inakusanya fedha hizi kwa gharama sana na inagharimika. Na mwisho wa siku tunategemea maisha ya watu yabadilike. Tunategemea fedha inayotolewa watu waweze kupata mtaji, lakini katika mtaji huo wakuwe waweze kupata faida zaidi na ajiendeleze ya graduate, ili wengine sasa waweze kupata ile mitaji. Kwa hili tumeliona, na angalizo lako kubwa ambalo tunaliheshimu sana la kamati hii ni kwamba hamjaridhishwa kwenye hatua fulani ya usimamizi wa masuala ya fedha katika miradi hii. Mimi hapa mtakapoondoka bado hatutalala, tutarudi sasa kuweka mkakati vizuri. Mtakaporudi awamu ya pili tuwe tumesahihisha dosari zote ambazo zimeonekana, lakini pia na maagizo na maelekezo muhimu ambayo mmeyatoa katika miradi yote. Kwa kweli tutahakikisha kwamba tunayafanyia kazi kabla ya bunge hilo kuisha, na ambavyo umeahidi kwamba utakagua tena.
Bungeni kuhakikisha kwamba hela zinatolewa ili wananchi hawa akina mama, vijana na walemavu waweze kunufaika. Tumeenda tumeona na umehitimisha vizuri, na kwa niaba ya TAMISEMI niseme hata sisi kupitia hii ziara sasa ni umetuelekeza kwamba tusimame kwenye ufuatiliaji katika nchi nzima, kwa sababu haya tuliyoyaona kwenye halmashauri hii yanaweza akawa yanatokea maeneo mengine mengi, kwa sababu tunazisimamia hizi halmashauri. Niseme sisi tumepokea huu ujumbe kwamba tukakae sasa sawa, ili kuhakikisha kwamba kitengo chetu kinachosimamia masuala haya ya kitaifa kinaongeza nguvu na inspiration kule chini. Lakini nipeleke tu salamu kwenye halmashauri zote kwa niaba ya katibu mkuu kwamba sasa lazima tuimarishe ufuatiliaji wa utekelezaji, sio kutoa tu pesa kwenda kwa watu wao ambao ni walengwa, lakini lazima kuwe na mpango mahususi wa kufuatilia utekelezaji wake ukoje, sio mpaka kamati ije ione.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.